Kwa wale wanaume wengine wanaongea negative kwa Habib kama Kibe, kwa wanaume wengine wanaongea upuzi kwa Hakimu, kama wanaume wengine wanaongea vibaya kwa Hakimu. Swali ya kwanza lazima ujiulize, Hakimu ni nani? Swali ya kwanza lazima ujiulize, Hakimu ni nani? Swali ya pili lazima ujiulize, Habib ni msanii gani? Swali ya tatu lazima ujiulize, hawa watu wamekaa kwa ndoa kwa muda gani before waanze rashidi kujibu mtu vibaya au kujeli mtu vibaya. Naongea kwa wale wanaume au kwa wanawake ambao wamepanua mdomo wao kubwa kwa TikTok, kwa Instagram, kwa YouTube kuwa ongea vibaya watu kama Hakim na bibi yake. Ulize au wamekaa kwa ndoa kwa muda gani? Ulize kwa nini umekosana kwa hiyo muda? Ulize kwa nini Hakim alifanya hivi? Ulize kwa nini bibi alifanya hivi? Swali ndogo hivyo ndio uanze kujibu, ndio uone who is right, who is wrong. Haya, twende. Do you know somebody called Habib? Anaita Achraf Habib ambao ni player wa Morocco, kijana ambao ako na 24 years, kijana ambao ni mrefu almost feet 7 8, kijana ambayo anapenda mama yake sana, kijana ambayo ni Muislamu, kijana ambayo alioa mwanamke ambayo anaita Habib Abubakar. Msichana alioa ni msichana wa Spain, sijui kama ni Mwarabu Spain, sijui ni Spain pure. Alafu wameoana kwa muda ya 2 years, wamekaa 2 years kwa ndoa, kwa sababu kukosana hiyo ni kawaida. Wamekosana na mwanamke, mwanamke akampeleka kotini kutaka talaka, kutaka divorce, kama kawa wanawake wazungu wanafanya, kama kawa wanawake wa Kristo wanafanya. Kwa wale wana ambao wako na pesa, anaenda contract ya 2 years, anaenda contract ya 1 years, anaenda contract ya 3 years, anaenda contract ya 5 years, alafu anawachana na yeye. Ya pili, wamekaa 2 years, huyu mwanamke hana mtoto na Hakimu, hana tembe ya mtoto na Hakimu, na anataka amepeleka Hakimu kwa koti ili wagawane mali half half, 50-50, mia mia. Alafu unapata mwanaume mkubwa amekaa hapo anaongea negative Habib. Yeye ako 45 46 years na hana bibi na hana watoto. Hujui nature yake naenda wapi. Alafu Habib akisupport mama yake hana feel vibaya. Yes, hata kama unachukia wanawake, lakini mama yako amekuzaa, huwezi mchukia. Kwa sababu mama yako akikutufanya divorce, saa hiyo haungeonekana. Mama yako angekufanya, angetoa mimba yake, haungeonekana. Wewe unakaa pale unapingana na bibi hapo. Alafu wanapata wanaume wanawake pia ambao wamewachana na bwana zao na hakuna chochote imepewa, masingle mother. Alafu unapata wanaume wanawake pia ambao hawajaolewa wako 45 years wanaongea negative juu Habib kitu amefanya. Wengine wanaandika paka kwa Twitter wanasema si wanaume basi waoe mama zao kama wanafanya vitu kama hii kwa wanawake. Hiyo si hoja. Hoja ni tabia zenyu ziko vipi? Huyu mwanamke ako 36 years, Habibi yuko 24 years, 12 years different. Kwa wale wanaume na wanawake wanajua sana ya watu na zao wamewashinda. Mimi nauliza, mwanamke kama huyu ni mtu akuwekea kuachia mali yako? Mwanamke kama huyu ni mtu ya kuandika mali yako jina yake? Hebu muangalieni tu kutoka juu mpaka chini, mavazi yake, na si moja. We enda research kwa pale pote uta search kwa YouTube, bibi ya Habib mavazi yake, wao mwendo wake, wao picha zake, video zake, muone huyu mwanamke. Huyu ni mwanamke wa kuachia mali. Huyu mwanamke wa kuachia mali yako. Hizi mwanamke ambao atachukua mali yake aenda olewe na akina Kibe, aenda olewe na akina Eric Omondi, aenda olewe na akina Bahati, Aenda olewe na akina Jalango. Huyu si mtu wa kuachia mali. Angalia mavazi. Mavazi tell a lot. Huyu ni mtu wa Koinange. Huyu ni mtu wa kustreet. Huyu ni mtu wa kujiuza. Na unajua kuna mwaka ngapi? 36. Ni mama. Si mtu mdogo wala si mtoto mdogo. Nyinyi pia tumieni akili. Habibi kitu imefanya ni kitu ya hekima. Huyu si mtu wa kuachia mahali yako kama mtu anakuja kuchungua hata kwa ukikufa leo. Hao ndio wanawake ambao watu ukishaandika jina yao watakuja kukorogea simiti ukufe. Hao ndio watakuandika sindano ukufe polepole.
Watu kama angalia mavazi yake. We mwanamke uko na akili, mwanaume uko na akili. We ni mtu unaweza wekea mahali akuja chunge nao watoto wako. Hakuna hapa. Hapa hakuna mtu. Habibi umefanya kitu mzuri na kusupport 100%.